Natumaini hujambo mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Noreen na leo nakuletea story ama mkasa wa rais masikini zaidi duniani. Anatokea wapi, mambo yake, ilikuwaje kuwaje? Basi utayapata yote kupitia Sayari ya Tatu hapa hapa, lakini tu usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaambiwa jina lake halisi anaitwa Jose Alberto Mujica, na huyu alizaliwa Mei 20 mnamo mwaka 1935 huku akiwa rais wa 40 katika taifa la Uruguay linalopatikana kusini mwa bara la Amerika. Jose Alberto Mujica ndio rais anayeshikilia rekodi ya kuwa rais masikini kuliko wote duniani. Huku usichokijua kutoka kwake ni kwamba rais huyu 90% ya mshahara wake anautumia kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, bila kuwasahau wale wenye mahitaji maalum, yani masikini, mafukara, mayatima na kadhalika. Rais huyu bwana, yeye hutibiwa kwenye hospitali ya umma na hupanga foleni kama wagonjwa wengine ili kumwona daktari. Sasa niambie, kama ukiwa ni wewe unaweza kufanya haya kama anavyofanya rais huyu? Ehe, na huyu rais wa Uruguay ambaye anaishi kwenye maeneo ya mashambani na anatoa sehemu kubwa ya kipato chake kusaidia watu masikini. Sasa huyu unaambiwa kwamba nguo zake zinafuliwa kawaida na kuanikwa nje tu. Pia maji anayotumia ni ya kisimani kabisa, na kisima ambacho kina magugu mengi. Katika swala la ulinzi unaambiwa analindwa na polisi wawili tu na mbwa, na yeye alikataa kabisa kukaa kwenye nyumba ya serikali aliyopewa, na badala yake akaenda kuishi kwenye mashamba huko na mke wake, ambako huko kuna mazingira ya kimaskini sana, barabara mbovu na nje kidogo ya mji wa Montevideo. Rais na mkewe hufanya kazi ya kuotesha maua wao wenyewe wakiwa na maisha ya kipekee kabisa. Yeye husema kuwa anaweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini maisha haya ameyachagua yeye mwenyewe na anaweza kuishi vizuri na kila alichonacho. Sasa katika matumizi ya rais huyu kwa mwezi, matumizi yake hayazidi shilingi 1,400,000 za Kitanzania, ambapo kwenye kuorodhesha kiwango cha kipato cha kila kiongozi kwa mwaka na mali binafsi ikiwa ni lazima nchini humo kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali, mwaka 2010 alikutwa na kiasi cha dola 1800 tu, kiasi ambacho hakizidi shilingi milioni 3 za Kitanzania. Gari anayotumia kiongozi huyu ni ya kawaida sana, ambayo ni ya mwaka 1987 aina ya Volkswagen Beetle. Mujica aliwahi kupigwa risasi mara 6 na alitumikia kifungo kwa miaka 14 jela, ambapo muda wake mwingi kizuizini alikuwa katika mazingira magumu na kutengwa mpaka alipoachiliwa huru mwaka 1985 wakati wa Uruguay ilivyorudi kwenye demokrasia. Akiwa jela, Mujica anasema kuwa hali ile ilimbadilishia mtazamo wake juu ya maisha, na anakuambia kwamba mimi naitwa rais masikini, lakini mimi wala sihisi umasikini wowote. Watu masikini ni wale ambao kazi yao ni kuishi maisha ya gharama ambayo inawasababisha kufanya kazi sana ili waendelee na maisha ya gharama ya kupata zaidi. Hayo ni maneno aliyosema rais huyo Mujica. Na huyo ndio rais aliyeamua kuishi maisha ya kimasikini zaidi duniani. Anaitwa Jose Alberto Mujica wa huko taifa la Uruguay. Na je, ni wangapi ambao wanaweza kufanya kama alichokifanya huyu Alberto Mujica? Mimi naitwa Noreen ambaye nimekusogezea story hii ya leo. Tukutane tena wakati mwingine, natumaini utakuwa na siku njema. Kwa heri.